Hadi maeneo ya Kitui na ambapo Wizara ya Afya katika kaunti ya Kitui imeweza kuimarisha mwitikio wa dharura kwa visa vya kung'atwa na nyoka kwa kuweka dawa maalum ya kupambana na sumu ya nyoka, antivenom, katika vituo vya afya 96 ili kuokoa maisha ya wakazi. Afisa mkuu wa dawa na vifaa vya tiba Aggrey Kamba amesema kwamba hatua hiyo inalenga kuhakikisha wakazi wanapata matibabu ya haraka wanapong'atwa na nyoka. Amehimiza wananchi kufika hospitalini mara moja badala ya kutegemea tiba za kienyeji ambazo mara nyingi husababisha kuchelewa kwa matibabu stahiki. Serikali ya kaunti imetoa hakikisho kuwa wahudumu wa afya wamepatiwa mafunzo na vituo vimeandaliwa ipasavyo ili kushughulikia visa vya dharura kwa ufanisi.
I'm the Chief Officer in the Ministry of Health and Sanitation, in charge of drugs and medical supplies. So today we want to talk to our people. Kitui is one of the snake prone area, and especially during the rain season when the habitats for the snakes are disturbed by the rain. So we want to tell our people that we have enough anti-snake venom. And for that we have mapped 96 facilities across the county at snake-prone areas where we have trained our personnel very well on how to give and handle snake bites. So those 96 facilities have been stocked with sufficient anti-snake venom, and we have a way of tracking. Every week by Friday, we normally know how many files have been used.